Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika gurudumu la michezo na mtangazaji wako David Felician. Habari ambayo imetufikia mezani kwetu ni kuwa Julio ataja kilichowaponza Simba FA Cup. Gumzo la Simba kuvuliwa ubingwa wa michuano ya kombe la FA bado linaendelea kutesa vichwa vya wanasoka wengi kwa kuwa timu hiyo ilitolewa na timu inayoonekana kuwa ndogo Green Warriors inayoshiriki ligi daraja la pili. Lakini wakati swala hilo likiendelea kutesa vichwa vya habari, kocha wa Dodoma FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Jamhuri Kihwelo Julio amezungumzia kilichotokea kwa kuzitaja shilingi bilioni 1.3 zinazodaiwa kutumika kwenye usajili wa kukiboresha kikosi cha sasa cha Simba. Julio ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya Simba ambaye pia amewahi kuifundisha Simba mara kadhaa amesema usajili huo ndio uliwaponza kwa kuona walikuwa na kazi nyepesi dhidi ya wapinzani wao hao wa ligi daraja la pili. Julio amenukuliwa akisema hivi: kufungwa kwenye mpira ni jambo la kawaida, kwani mpira una matokeo matatu. Lakini Simba unajua zile bilioni 1.3 zilizodanganya, wakajua kuwa kila mechi kwao watakuwa washindi. Mara baada ya matokeo hayo, Simba ilitangaza kumwondoa kwenye kibarua chake kocha mkuu Joseph Omog na nafasi yake kuchukuliwa na aliyekuwa msaidizi wake Masud Juma. Basi kwa habari zaidi tembelea tovuti yetu ya shutikali.co.tz, kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, pia Instagram shutikali_tz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV.